Bwana Yesu asifiwe, ndugu wa mnaonisikiliza na kunifuatilia katika vipindi vya Morning Light vinavyokuja kila siku kutoka hapa Gilgali. Naomba nichukue nafasi kwa salimu ninyi nyote katika jina la Yesu. Asubuhi leo ni wakati ambao Mungu wetu ameufanya kwa ajili yetu, na ninaomba tuweze kushikia neno la Mungu tena kutoka katika kitabu cha Isaya sura ya 6. Nitasoma mstari wa kwanza mpaka mstari wa 8. Biblia inasema, katika mwaka ule aliokufa mfalme Uzia, nalimwona Bwana ameketi katika kiti cha enzi kilicho juu sana na kuinuliwa sana, na pindo za vazi lake zikalijaza hekalu. Juu yake walisimama maserafi, kila mmoja alikuwa na mabawa sita. Kwa mawili alifunika uso wake, na kwa mawili alifunika miguu yake, na kwa mawili aliruka. Wakaitana kila mmoja na mwenzake wakisema, mtakatifu, mtakatifu, mtakatifu ni Bwana majeshi, dunia yote imejaa utukufu wake. Na misingi ya vizingiti ikatikisika kwa sababu ya sauti yake aliyelia, nayo nyumba ikajaa moshi. Ndipo niliposema, ole wangu, kwa maana nimepotea, kwa sababu mimi ni mtu mwenye midomo michafu, nami nakaa kati ya watu wenye midomo michafu, na macho yangu yamemwona mfalme Bwana wa majeshi. Kisha mmoja wa maserafi wale akaruka akanikaribia, na alikuwa na kaa la moto mkononi mwake, ambalo alikuwa amelitwaa kwa makoleo toka juu ya madhabahu. Akanigusa kinywa changu kwa kaa hilo, akaniambia, tazama hili limekugusa midomo yako, na uovu wako umeondolewa na dhambi yako imefunikwa. Kisha nikasikia sauti ya Bwana ikisema, ni mtume nani? Na ni nani atakayekwenda kwa ajili yetu? Ndipo niliposema, mimi hapa, nitume mimi. Jina la Yesu libarikiwe. Leo nataka tuzungumze ujumbe unaosema, ungepata nafasi ya kuanza upya, ungejikosoa kwa lipi? Ungepata nafasi ya kuanza upya, ungejikosoa kwa lipi? Naposema kuanza upya, ninamaanisha maeneo kadha wa kadha kwenye maisha yako. Ungepata nafasi ya kuanza upya biashara kwa mwanzo kabisa, mbali na hapo ulipo sasa, ulipokwisha kufikia, ni maeneo gani ungeyakosoa? Ungepata nafasi ya kuanza upya huduma, leo una miaka 15, 10, 20 ndani ya huduma, lakini ungepata nafasi ya kwamba urudi kwenye ule mwanzo ulioanza, ni mambo gani unadhani ulianza vibaya, sasa ungejisahihisha? Una miaka 6, 7, 10, 15, 20 kwenye ndoa, na ungerudishwa kwenye ule mwanzo, ile namna ulivyoanza tangu unapata unamchagua huyo ambaye ni mwenzi wako, mume wako au mke wako, ni mambo gani ungejirekebisha, ambao ungesema ningeanza upya, ningekosoa hapa na hapa, nisingeanza kwa namna ile nilivyoanza wakati ule. Ungepata nafasi ya kuanza upya kazi unaoifanya sasa, namna ulivyoanza na sasa ulivyo, ungerudishwa pale ulipoanzia, mambo gani ungerekebisha? Ungepata nafasi ya kubadilisha, ya kurudi kwenye uongozi kwa upya. Sasa ni kiongozi wa miaka kadhaa. Wakati ulipoanza, unapojitazama, ungeanzaje tofauti na ulivyoanza wakati ule? Ungepata nafasi ya kuanza upya mahusiano au mashirikiano ulionayo na baadhi ya watu kadha wa kadha, wengine marafiki zako, wengine wafanyabiashara wenzako na kadhalika. Ni nini unafikiri, ni jambo gani unafikiri ungerekebisha? Ni wapi unafikiri ungerekebisha? Mahusiano yangeanzaje tofauti na namna vile ulivyoanza? Unafikiri ubia wa kibiashara ambao sasa unao na mtu fulani, ungepewa nafasi ya kuanza tena, Unafikiri ni namna gani mwanzo ule ungekuwa tofauti na vile ulivyoanza? Jambo hili nimelisema kwa sababu kuna mtu katika Biblia alipata nafasi ya kuanza upya na alikuwa na mambo ya kujikosoa, alikuwa na mambo ya kujiboresha, alikuwa na mambo ya kujirekebisha. Mtu huyu ni nabii mkubwa sana, aliwahi kuishi katika Israeli enzi za ufalme wa Yuda. Mtu huyu alikuwa anaitwa Nabii Isaya, nabii maarufu sana, nabii mkubwa aliyewahi kuwepo katika nyakati za wafalme wanne waliowahi kuongoza taifa la Yuda. Baada ya kuwa kumekuweko na mgawanyiko wa nchi ya Israeli, kukaweko taifa la Israeli ya kaskazini na taifa la Israeli ya kusini lililoitwa Yuda. Yesu asifiwe. Alikuwa nabii katika siku za Uzia, akawa nabii katika siku za Yotham, akawa nabii katika siku za Ahazi, na mwisho akawa nabii katika siku za mfalme Hezekia. Lakini katika siku za mfalme wa kwanza aliyekuwa akiitwa Uzia, ambaye alitawala kwa muda wa miaka 52, huyu ndugu akiwa nabii katika siku hizo za Uzia. Wakati Uzia alipokufa, maana yake ameshatumika kama nabii awamu ya kwanza, kwa maana ya nyakati za mfalme wa kwanza ambaye yeye alitumika kama nabii enzi za mfalme huyo. Mfalme huyo alipokufa alikuwa anaitwa Uzia. Ni kama ndipo wakati huduma yake ilianza tena upya, ilitengeneza misingi mipya. Ni kama ni mtu alipata fursa ya kuanza jambo upya, ya mkanda wake wa kihuduma kurudi mwanzoni ili aanze upya. Akiwa katika hatua hiyo ya Mungu kumleta kwenye mwanzo mpya wa huduma yake, japokuwa alikuwa ameshakaa miaka mingi kwenye huduma, lakini Mungu anamleta katika sura inayofanana na kuanza tena. Alikuwa na mambo ya kujikosoa. Mambo aliyoyaona mara moja ni aina ya kinywa alichokuwa nacho, japokuwa ni nabii, ni aina ya marafiki na aina ya maneno marafiki zake wanayoyaongea na yeye akaridhia au akashirikiana nao katika mazungumzo. Jambo kubwa alikuwa na fursa ya kujikosoa ni aina ya mazungumzo na aina ya watu anaozungumza nao. Anasema, mimi ni mtu mwenye midomo michafu na ninakaa katikati ya watu wenye midomo michafu. Huyu mtu sio kwamba ndiye anaanza huduma, sio kwamba ndio anaanza kuwa nabii. Amekuwa nabii siku za Uzia, na Uzia sasa amekufa, anataka aende awamu ya pili ya kutumika na mfalme Yotham. Na kwa sababu hiyo Mungu anataka aanze fezi mpya na neema mpya ya huduma ya mtumishi wa Mungu huyu. Anamrudisha kwenye mwanzo, namna alivyoanza na mambo gani ayaone aliyaanza vibaya, misingi gani aione aliijenga vibaya, mahusiano gani aone aliyajenga vibaya mwanzoni mwa huduma yake. Yesu asifiwe. Na kila moja nataka nikulete hapo kuweza kuriwind mahali ulipoanza na namna gani ulianza, na ungepewa nafasi ya kusema unaanza upya, ni mambo gani ungesema haya nisingeanza nayo tena, misingi hii nisingeijenga kwa namna hiyo tena. Yesu asifiwe. Wakati ameonyeshwa hayo, maandiko yanaendelea kuonyesha kwamba Isaya aliposema hayo maneno ya kwamba anajikosoa kwa eneo hasa hasa la lugha ya kinywa chake, japokuwa ni nabii, lakini nyakati zingine ana lugha si haifanani na lugha ya nabii.
Ana aina ya marafiki wenye aina ya mazungumzo yasiyofanana na marafiki wanaopaswa kuwa wanaongea na nabii, na nabii akaongea nao na kuridhia aina ya mazungumzo wanayozungumza naye kwa sehemu ya hayo mazungumzo. Kwa hiyo kuna watu ambao nadhani ninapohubiri ujumbe huu wakitazama nyuma wanaona wana mambo kadha wa kadha wanahitaji wangerekebisha. Maana yangu ya kuleta ujumbe huu si kwamba nakutaka ufute miaka ambayo umeishi ukifanya kayo, ukiwa kwenye ndoa, ukiwa kwenye biashara, kwenye huduma na kadhalika, lakini nataka uchukulie kama sasa unataka kwenda katika fezi mpya, unataka kwenda katika awamu mpya, na kuna mambo lazima uyafute, na kuna maamuzi lazima uyafanye, na kuna mambo lazima uamue kuyasimamia, na kuna misimamo lazima uamue kuiondoa, kwa sababu unataka kwenda kwa utukufu mpya na kwa fezi mpya, kwa awamu ambayo unataka ibadilishe sura ya ndoa yako, sura ya huduma yako, sura ya biashara yako, sura ya kazi zako, sura ya mambo kadha wa kadha ya maisha yako. Unataka iyabadili, na ili iyabadili lazima ujue kwamba nichukulie kama naanza sasa. Maana kuna mambo nimeshaharibu, kuna mambo nishajengea misingi mibovu. Sasa ili nibomoe misingi mibovu, lazima ndani ya ufahamu wangu nijifanye kama sasa nataka kuanza upya, nataka kuanza maisha mpya, nataka kuanza ndoa upya, nataka kuanza uchungaji upya, nataka kuanza ufanya biashara upya. Kuna vitu utaanza, kanuni zako unataka kuzianze upya ili uweze kujiboresha na kufanikiwa katika eneo hilo. Utahitaji kufanya mageuzi ya kifikra baada ya kujipima kwamba misingi niliyojenga lazima niibomoe, niujenga vibaya, nijenge upya kwa jina la Yesu. Mambo ambayo mtazamo haukuwa sawa, nataka nijiboreshe kwa jina la Yesu. Maana yake huachi kuwa mchungaji, huachi kuwa mwanandoa, lakini kuna vitu unavibadilisha katika wanandoa wako, katika uchungaji wako. Kuna vitu unavibadilisha katika kazi yako, katika namna ya mahusiano yako. Kuna vitu unavibadilisha katika uongozi wako na kadhalika. Kuna watu unawatazama kwa namna nyingine, kwa engo nyingine, kwa sababu wakati mwingine mlishirikiana kukosea. Sasa huwezi kukubali kushirikiana nao kukosea. Kuna watu mlipanga mambo yasiyo sahihi pamoja, huwezi kufanya hivyo tena. Kuna aina ya ujasiri hukuanza nayo, ndio maana mambo kadha wa kadha yakajipenyeza kwenye maisha yako. Sasa unabadilisha msimamo na kuwa na ujasiri ambao unafungia milango baadhi ya mambo yasiingie kabisa kwenye maisha yako, yakakuharibia au yakaendeleza udhaifu uliokuwa upo kwa miaka yote hiyo tangu ulipoanza. Ndicho alichokifanya Isaya, akasema lazima nitubie aina ya kinywa nilichokuwa nacho na aina ya watu wenye vinywa kama hivyo ambao niliwaweka kwa watu wangu wa karibu. Yesu Kristo asifiwe. Akafanya jambo hilo na Mungu akampa new beginning, akampa mwanzo mpya. Maandiko anasema yule serafi akaleta kaa la moto aliochukua madhabahuni, na kaa la moto uliotoka madhabahuni ni ujumbe kama huu unaosema, ujumbe kama huu umetoka madhabahuni. Huu ndio unaitwa kaa la moto uliochukuliwa kutoka madhabahuni, lije likachome midomo michafu na kuitakasa. Kaa la moto likachukuliwa kwa makoleo kutoka madhabahuni. Ujumbe wa nguvu wa neno la Mungu wenye uhai na uzima ndio kaa la moto linalotoka madhabahuni. Maana maandiko anasema neno la Mungu ni kama moto uteketezao. Unaweza kuteketeza udhaifu uliodumu kwa miaka mingi. Unaweza kuteketeza aina ya tabia ambayo imekuwepo kwa muda mrefu na kwa miaka mingi. Unaweza kuteketeza misingi ambayo haikuwa sawa iliyojengwa kwa muda mrefu, ukaiteketeza na Kujenga mipya. Kala moto likachukuliwa madhabahuni, likaja likapita kwenye kinywa, likateketeza uchafu wa midomo. Akaambiwa sasa dhambi yako imeondolewa. Akaambiwa naomba nisome hapo. Akaambiwa sura ya 6 mstari wa 7 anasema, kanigusa kinywa changu kwa kaa hilo, akaniambia, tazama hili limekugusa midomo yako, na uovu wako umeondolewa, na dhambi yako imefunikwa. Uovu wako umeondolewa na dhambi yako imefunikwa. Now there is a new beginning. Uzia amekufa, unaingia awamu ya pili ambayo utatawala, utakuwa nabii chini ya utawala wa Yothamu. Dhambi yako imefunikwa. Ni nabii mpya, sio aina ya yule aliyekuwepo enzi za Uzia, sio aina ya nabii Isaya aliyekuwa enzi za Uzia. Nabii Isaya atakayekuwa nabii enzi za mfalme Yothamu ni tofauti sana na nabii Isaya aliyekuwepo enzi za Uzia, maana kuna mambo yamebadilika, kuna new beginning, kuna mwanzo mpya, kuna mambo yamerekebishwa. Na mimi ni katika jambo hilo uone kwamba una mambo ya kurekebisha katika misingi mbalimbali uliyojenga kwenye ajira yako, kwenye kampuni yako, kwenye biashara yako, kwenye huduma yako, kwenye ndoa yako, kwenye masomo yako, kwenye maeneo mbalimbali. Kuna maeneo ulijenga misingi ambayo hutavuka ukaenda kwenye utukufu fulani wa kimungu mpaka uibomoe. Kuna aina ya mahusiano, kuna aina ya tabia, kuna aina ya mazoea uliyajenga na yameendelea kukufanya unapiga mark timer, huendi mbali, husongi mbele. Lakini utakapoivunja na kusema nataka kutengeneza mwanzo mwingine, utaanza kuona unasonga mbele na kasi ya kuendelea inaongezeka na kasi ya kufanikiwa inaongezeka, kwa sababu kuna mwanzo mpya umetokea. Kwa hiyo somo linasema ungepata nafasi ya kurudi ulikoanzia, ungeboresha yapi? Ungejisahihisha kwenye yapi? Ungekosoa yapi? Ungebadilisha yapi katika huo mwanzo mwingine mpya ambao Mungu amekujalia kupata? Na Mungu huo mwanzo amekupa leo katika jina la Yesu. Mungu akubariki. Amen. Yehova, nina moyo wa shukurani naposema sawa sana neema yako juu ya kile ambacho ni shauku yangu ya kwamba wafuatiliaji wa kipindi cha Morning Light wakipokee na kiwasaidia kwenye maisha yao. Neema iwe kubwa na kusudi la Mungu lidhihirike. Watu wasipige maktaima kwa sababu ya misingi mibaya iliyojengwa kwenye mwanzo wa zamani, kwa sababu ya tabia na mazoea mabaya yaliyojengwa kwenye mianzo ya zamani, lakini kuweko na mwanzo mpya kama ulivyomfanyia Isaya ulipokuwa ukimsaidia kuanza upya kwa awamu nyingine ya utumishi wake. Katika jina la Yesu ninakushukuru. Amen.